Baba umeniita, nilikuwa naosha vyombo na nini na malazi ya watoto. Watoto wamekojoko joko malazi au watoto wako au sijui uliwatoa wapi. Watoto wanaamka wanakojoko malazi madani wamemwagia maji. Niambie ulikuwa unaniita.
Ndio nilichokuitia hapa. Nilikuwa nataka unipe budget ya shule.
Oh, sasa ukaongea sasa kuongea kama mtu mkubwa. Unataka nipatie budget ya shule? Oh, mimi nikuandikie budget ya kwenda shule.
Ya uniandike. Ya.
Kumbe ulisema naenda Kaimosi.
Ya.
Eh, hiyo ni college, si ndio?
Ni college.
Sawa sawa, niko nakuja mzee. Naenda kuandika tu saa hii.
Andika haraka haraka.
Wait a minute.
Nataka kwenda shughuli zangu zina.
Hey, baba siku hizi umevaa macho tano.
Nimevaa.
Eh, nimekuletea budget yenyewe.
Kweli niambie nisikie.
Nikusomea mimi mwenyewe unajua kusoma.
Au utanisomea mimi.
Sasa sinakwambia mimi nilikushinda kusoma. Unajua kwa shule tulikuwa tunasoma.
Najua.
19 karibu ni tulikuwa napaswa hivi. Tulikuwa tunasoma yani. Okay. Budget yangu ya shuleni Kaimosi. So unajua mimi ni Mluhya.
Najua vizuri sana.
Eh, si unajua ni msako wa Luhya. Mahindi gunia moja, hiyo ni tamu moja ya kwanza. Mahindi gunia moja ni korokoro 40 peke yake. Unga wa dola bandri moja. Bahari bandri moja. Jembe bandri moja. Jogoo bandri moja. Alafu na pesa ya Valentine.
Eh, kijana yangu nao umenipamba. Gunia moja kwa mtu mmoja, yaani ni duka ni biashara yenye unaenda umefungua duka ya biashara.
Baba. Hii ni majukumu yako sasa. Si ni mahindi gunia moja tu ni korokoro 40 peke yake. Hapa kwa boma hapa tumevuna korokoro ni tumevuna mahindi gunia 30. Sasa mimi ukinipatia tu mahindi gunia moja peke yake umepoteza nini?
Hiyo gunia moja unataka kwenda kula peke yako ama tuko na mtu mwingine unataka kula?
Nani alikwambia weke mbegu kwa Waluhya? Mimi nilizaliwa kwa Waluhya. Sasa si mimi kukula mahindi ni mandatory.
Hata kama wewe ni Mluhya, Mluhya hawezi kula chakula kama hiyo.
Sasa siwezi kataa mahindi.
Mahindi hiyo gunia moja mimi
Mahindi nayo kikataa sasa hapo ndo mimi naacha masomo. Tuendelee kwa mahindi. Toka kwa story ya mahindi kabisa, hiyo iweke kwa budget. Aya, ongelee dola, bahari, jembe na hii pesa ya Valentine.
Hii choko nitajaribu nikununulie kidogo.
Sio tu utajaribu, utanunua.
Nitajaribu. Kwa sababu gani? Sasa hela hakuna.
Ah, mzee, sikia, sikia uone mzee.
Mwanangu, sasa hela hazipo. Sasa hivi ukiangalia hali venye iko, uchumi venye iko, hakuna hela sasa hii.
Okay.
So kitu yenye iko itabidi ni kwa mimi ni pesa yenye niko nayo. Ni pesa kidogo sana. Vitu zenye umenitajia hizo zote, hizo pesa zote sina hata kidogo. Niko hapa na ka 200. Na hata 200 kijana yangu ndipo utatumia.
Tulia kwanza mzee.
Nitu
Unajua mimi masikio yangu yanakuwa na shida. Ati umesema kuna 200,000 ama shilingi 200.
Mtoto yangu, si ulisema tu vizuri, ulisoma masomo kwa shuleni ulikuwa unasikia vizuri.
Si ndio ni kama sijasikia vizuri. Umesema 200,000 ama shilingi 200.
Nimesema shilingi 200 za Kenya, 200 shillings.
200 shillings. Hizo 200 shillings hizo ni za kulipa tu kwa jahazi yangu.
Eh, shillings.
Mimi niko na okoa jahazi hata ya 500, hata hii shilingi 200 haiwezi tosha. Sasa mzee, sikia. Kama una hii budget acha nikuwekea hapa ili ukitembea kwenda kwa kunywa kamnyweso yako, unakunywa kamnyweso ukishika hapo ukikumbuka. Kama una hii budget, mimi siwezi kenyeka shuleni. Afadhali nikae hapa nichimbe choo kuliko niende shuleni. Mzee, think twice, thrice and fourth before you leave. Or I will deal with you circumfoniously, vertical, horizontally, mentally, incredibly, and demonically.